Get the whole story.
Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala jamii ummatihi min almu'minina walmuslimin. Wapenzi watazamaji, kama tulivyowaahidi, tumerudi. Tunaendelea kukiunga kisa cha mzee Zakaria na maombi yake. Wakati huu yuko katika maombi. Ikiwa Zakaria na utukufu aliokuwa nao, alio umri Mwenyezi Mungu aliompa wa baraka mrefu, akapata kuwa katika family yeye na mtoto wake kuwa wote ni mitume wateuliwa na Mwenyezi Mungu. Lakini mambo yalivyoanza, sikia unyenyekevu wake wakati anamuomba Mwenyezi Mungu. Wa inni khiftu almawaliya min warai, ya Rabbi, naogopea watu wangu wa nyuma. Nini? Kwa mpango wa Mwenyezi Mungu alivyowaleta wanadamu ni kuja na kuondoka, ni kuja na kuondoka, ni kuja na kuondoka. Kullu man alaiha fan, kila kilioko duniani kitakwenda. Sasa ufundi, ujasiri, utendakazi na mambo mbalimbali yametoka kwa watu wetu wa nyuma. Ndio kakuta hata hikma kubwa za watu wazima wa zamani, hata ile kazi ya nyumbani haondoki mzee mpaka ashamuelimisha mtoto wake pa kuendelea. Haachi tu mtoto yatima akawa, unless kumetokea bahati mbaya. Sasa Zakaria anazikumbuka yeye ameishi sana, na kule alikotoka kuna mababu zake ambao ni mitume, kina Nabii Suleiman, kina Nabii Daud, imekuja mitume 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 mpaka amefikia yeye. Ilmu ile kama hakupata mtoto atakayemuelimisha akaja kuelimisha wenziwe, hii kheri itapotea, kheri hii itapotea. Kwa hivi katika mambo ambayo twatakiwa kuyaendeleza sisi waja wa Mwenyezi Mungu ni kuziendeleza zile kazi njema zilizoachwa na mababu. Sikukaa tu kutoa hadithi nyingi. Babu alikuwa mtengezaji, fundi wa mbao. Katika kizazi hiki wamefanya kazi za mbao. Nabii Zakaria alikuwa na duka lake la kazi ya kutengeza. Ameshika huyu ile inaitwa kazi saramala amefanya. Yahya amekuta, na Nabii Isa akafanya katika kazi za usaramala, kwa sababu na yeye alipata malezi katika nyumba hiyo. Maryam mamake amelelewa hasa na Zakaria rasmi kwa kura za mji, kama tutakavyosikia mambo yatakavyokuja. Sasa habari sasa yaja vizuri. Ya Rabbi, nipe mtoto mzuri ambaye atapata mafunzo yamesimama kwangu, yametoka kwa wazee huko, bababu zetu waliokuwa mitume, waliokuwa wamepata habari, waliokuwa wamesomesha, waliokuwa wamesomeshwa. Sasa habari zimekwama hapa kwangu, nataka zivuke kwenda kwa kizazi kijacho. Sina mtoto nyumbani, kwa hivi nipe mtoto ambaye utamjalia kuwa mtoto wa kuridhisha aweze kufanya hii kazi. Sasa Mwenyezi Mungu yuwamjibu mtume wake Zakaria, ya Zakaria, Bado hii ni surati Maryam, kuanzia aya ya kwanza mpaka 15 tunapata kizazi kilichoombwa na Nabii Zakaria. Surati Maryam ni sura ya 19 katika Qur'ani tukufu. Ya Zakaria, sasa anaambiwa ewe Zakaria, inna nubashiruka bighulamin. Usijali, usione wakati umepita ukaona yamshinda Mungu. Umesema mke wako ni tasa, si mbele za Mwenyezi Mungu ni atakavyo Mwenyezi Mungu yatakuwa ayatakayo. Sasa sikiza Zakaria, kabla hujamzaa, hii ndio kuambiwa, akisema Mungu hivi ni kwamba utazaa, utapata mtoto. Vipi? Ya Zakaria, ewe mzee Zakaria, inna nubashiruka bighulamin, sisi twakupa bishara kwamba wewe utapata kijana. Ismuhu Yahya, jina lake atakuwa ni Yahya. Sijui ndugu zetu wengine Yahya mtoto wa Zakaria aitwaje, lakini Kiislamu huyu aliitwa Yahya na Mwenyezi Mungu. Ndiyo mimba iliyopatikana ikiwa mtoto ashajulikana. Yahya ni jina la mtoto wa kiume, na mwenyewe Mwenyezi Mungu ametoa jina hili kumpa mtoto ambaye hata hajaingia ndani ya tumbo la mamake. Mwenyezi Mungu anayo kukuonesha nguvu zake na uwezo wake. Usibabaishwe na miujiza, usibabaishwe na miujiza. Wewe mwangalie mwenye kufanya miujiza, ndipo penye kazi kubwa. Kwa hivi mtume wetu, inna nubashiruka bighulamin, sisi tunakupa habari njema kwamba wewe utapata mtoto. Ismuhu Yahya, kijana huyu akizaliwa atakuwa yuaitwa Yahya. Lam naj'al lahu min qablu samia, jina hili hatujamwita mtu mwingine. Tuanza na huyu mtoto wako. Tumekubali dua yako, twakupa bishara njema kwamba mtoto huyu atakuja. Kwa kuwa atakuja na kuja kweli, jina lake pia ashapewa. Usipate tabu ya kwenda kutafuta majina. Jina lake ataitwa Yahya, jina ambalo asema Mwenyezi Mungu hajaitwa mwanadamu mwingine jina la Yahya wakati huo. Kwa hivi qal, ajibu Nabii Zakaria, alimpa nafasi ya kusikiza Mwenyezi Mungu aliyoyasema. Na sasa Nabii Zakaria kwa yeye ni mwanadamu, anaziangalia dhaifu, anaangalia udhaifu wa kibinadamu, anaangalia uwezo wa kibinadamu. Ukija katika uwezo wa kibinadamu, umri wake ulipofika, mifupa imekwisha, manshatokwa na mamvi, yuenda katika umri mkubwa. Qal, alimjibu Mwenyezi Mungu, Rabbi anna yakunu li ghulamun, ya Rabbi, ewe Mola wangu, ewe muumba wangu, ewe mlezi wangu, ni vipi mimi nitapata mtoto? Wakanat imraati aqiran, wakati mke wangu ni tasa, miaka 30 hajazaa huyu. Ni tasa huyu, si mzaaji. Kwa tabia niliyomjua kwa ubinadamu wetu, huyu si mzaaji. Waqad balaghtu min alkibari itiya, na mimi mwenyewe nami Zakaria, umri niliyofika si wakati ambapo naweza kuzaa. Mwanadamu na udhaifu wake, Mwenyezi Mungu na uwezo wake. Amekuja chini ya uwezo wa Mwenyezi Mungu, lakini Yeye wake alionao ni ubinadamu, imebidi amweleze Mwenyezi Mungu ubinadamu wake. Nini? Anna yakunu li ghulamun, mimi ntazaje, ntapataje mtoto mimi na zile dasturi ulizoziweka, system ulizozipanga kwa wazazi. Mraati wakanat mraati aqira, mke wangu washapita, hana hiyo tabia ya kuzaa. Mwanamke tasa huwa hana tabia ya kuzaa. Sasa nifanyeje? Wakad balaghtu min alkibari itiya, na mi mwenyewe Zakaria ninayemtaka huyu mtoto, umri nilionao sasa, uzee nilionao, sioni nikiweza kufurukuta mambo ya kuleta watoto. Qal, Mwenyezi Mungu yamjibu Nabii Zakaria, kadhalika qala rabbuka, hivyo Mungu wako ashasema. Mungu akwambia hilo, Mungu ashasema. Huwa alayya hayyinun, ni jambo jepesi, alayya, kwangu. Kwa Zakaria ngumu, ni mzee. Kwa Zakaria ngumu, mkewe ntasa. Lakini Mungu amwambia huwa alayya hayyinun, nguvu zangu, uweza wangu na hikma zangu, kwangu hilo ni jambo jepesi kabisa. Usisahau Zakaria, waqad khalaqtuka min qablu, wewe nimekuumba kabla ya kuomba huyu mtoto, walam taku shay'a, hukuwa chochote Zakaria. Nikapanga uweko ukaweko, nikapanga uzaliwe ukazaliwa, nikapanga nikapanga nikapanga. Kwa hivi siwezi kuweza kupanga la kwanza nikashindwa kupanga la mwisho. Usinichukulie mimi kitabia kiulivyo Zakaria, kwamba wewe ulikuwa mambo haya yangewezekana utotoni kwako, ubarobaroni kwako, katika ushababu wako, lakini ukishakuwa sasa umefika umri unaouona, waona kwamba mambo haya hayawezekani kwako, lakini kwa mimi Mwenyezi Mungu, mimi khalaqtuka wa qad khalaqtuka min qablu, mimi nimekuumba wewe Zakaria kabla ya mambo haya, walam taku shay'a, na hukuwa chochote, ulikuwa huna jambo. Qal, mwanadamu ana matata kidogo. Qal, akarudi Zakaria, ushapewa hakika hizi, umejazwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Lakini akaona ajaribu tena ili apate kutulia roho yake. Si kwamba hakumwamini Mwenyezi Mungu, si kwamba hakusadiki maneno ya Mwenyezi Mungu, lakini nataka nipate ngaa la kutegemea, nipate ngaa utulivu wa ulilonambia. Mimi kumwona mke wangu ni mjamzito, mimi kuwa naweza kufanya awe mjamzito, ya Rabbi, mimi kama nilivyokuambia, waqad balaghtu min alkibari itiya, nimefika katika utu uzima, kona nyingine ngumu sana. Sasa Mwenyezi Mungu amwambia hilo ni jepesi kwangu, wewe nimekuumba kabla ya muda uliopita na hukuwa kitu. Nabii Zakaria bado ataka kujua, na waambia tena, hakuwa ni fidhuli. Mungu anasema si basi usinyamaze tu uangalie. Hapana, amepata fursa ya kuzungumza na Mwenyezi Mungu, wacha avute usemi kwanza. Ikiwa huyu ndiye Mwenyezi Mungu amekubali kumjibu Zakaria, wacha na mimi niendelee kumuuliza ambayo yanantia wasiwasi, angalau anipe la kutuliza roho yangu. Qal, akasema Mtume Zakaria, ij'al li ayatan, ya Rabbi nipe alama. Uzee nakwambia nilipofika, mke wangu ni tasa, hazai. Kama hili litakuwa basi, kwa matumaini tu roho yangu itulie. Ij'al li ayatan, nipe alama yoyote ile itakayonisaidia kuwa haya yatafanyika. Sisi hupata kiangazi tukasahau uwezo wa Mwenyezi Mungu. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika wakati wake ameambiwa siku moja, ya Rasulullah, tunakufa njaa. Ya Rasulullah, wanyama wanakufa kwa chaka kilichoingia. Chaka ni ukavu wa hali ya juu. Madina, ya Rasulullah, twakwambia wewe mtume wetu, hali si nzuri. Nabii Muhammad akakusanya watu wake akamwomba Mwenyezi Mungu mvua. Hajamaliza mvua kuomba, manyunyu yakaja. Manyunyu yakaja, ikanyesha mvua ya kutosha. Wakafurahi wakulima, wakafurahi wale ambao ni watumiaji maji kwa shughuli mbalimbali. Kuna mtu ni mkulima, kuna mtu ataka maji ni mkulima, kuna mtu ataka maji kutengezea vyombo, mitungi hii, makasiki haya ni vyombo vinatengezwa kupitia maji. Bila kupitia maji hakuna vikombe, hakuna sahani, hakuna hivi, hakuna hivi, na mambo kadha kadha. Wanyama wanapata uhai. Mwenyezi Mungu athibitisha katika Qur'ani ya kwamba waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy, tumepanga iwe hivyo kupitia maji kila kitu kiwe hai. Sasa kuna uhai binadamu, wewe mdogo wa kujua yote, waiona nafsi yako, waiona wenzi wako, waiona mashamba yako, waona. Lakini kuna viumbe vyahitajia maji, kuna viumbe vinapata dhiki zaidi. Wale wanyama unaowaona katika mwitu wengi ni walaji wa majani. Majani bila maji, there's no majani. Kwa hivi mvua ikanyesha Madina, ikawa imezidi. Dua ya Nabii Muhammad, mvua ikazidi. Watu hawakwenda kwa waganga wala hawakurudia kuona Muhammad anatuombea, lakini pancha tamaa mvua hii kumalizika kweli. Wakarudi tena kwake, ya Rasulullah, tulikwambia tutaka maji lakini imezidi ya Rabbil Alamin. Hii ndiyo situation ambayo tuko hapo katika jamhuri hii. Mwenyezi Mungu alitupa kiangazi hapa, maneno ni haya haya, mbuzi wanakufa, ngamia wanakufa, ng'ombe wanakufa, wanyama wanakufa, mpaka ikafikia katika jamhuri hii watu kufa. Watu wamepata ukame wa mtu kuanguka asienuke tena, watoto wadogo wamekufa. Sisi Mwenyezi Mungu ameteremsha mvua, iite utakavyo, El Nino, mafuriko hivi, lakini hakuna mwenye kuenua mikono akatushauri turudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume akaenda akaambiwa, ya Rasulullah, sasa it's too much. Sasa wanyama wanakufa kwa maji, kilimo kinaharibika kwa sababu ya maji mengi, kadha kadha kadha, biashara zimeharibika, hatuwezi kusafiri, hatuwezi kwenda mashariki wala maghrib, ambapo ilikuwa ni jambo liilafi quraishin ilafihim rihlata shitai wasaif. Kulikuwa na mipango ya Waarabu kwenda katika miji mengine kutafuta biashara na kuuza na kununua. Sasa imetupata sisi sasa hivi hapa machozi yatutoka. Nini? Watu wanapotea, mafuriko yanamaliza wanyama wetu, yametupa umaskini wa kutuvunjia kutuvunjia majumba, miti ambayo ilikuwa tuipate kuikalia kwa kivuli na kula matunda yake hatuwezi kuikaribia, iko katika kima ambacho kimo chetu si cha mti, hatuwezi pakulala, hatuna, tumekuwa na tabu. Dua sikuiomba tu mvua kuwa ije, maombi sikumuomba tu Mwenyezi Mungu kutupa mvua tukiikosa, yatakiwa pia kuwa na maombi kumuomba Mwenyezi Mungu atupunguzie adhabu tunayopata kwa sababu ya maji kuwa mengi. Akaambiwa Mtume Muhammad, ya Rasulullah, sasa twaangamia kwa sababu ya maji. Nabii Muhammad hakupata pakukosa, akarudi akapanda pale pale, akapanda membari pale pale alipoambiwa omba maji, akarudi pale pale kumwambia mwenye maji, ya Rabbi, basi hapa tulipofika, ya Rabbi, tupe nafasi ya kuyatumia yaliyoko. Mwenyezi Mungu akasimamisha mvua. Mwenyezi Mungu akasimamisha mvua. Kwa hivi katika visirani vya tabia zetu ni kujiona kwamba twajua sana, maadamu wataalamu wansema mvua itanyesha, tunkata tamaa, twaambiwa mpaka Januari mpaka Februari bado tuta. Rudini kwa Mwenyezi Mungu aliyewaumba. Mletaji maji ni Mwenyezi Mungu, mletaji maji ni Mungu, mzuiaji maji ni Mungu, hakuna mtu mwingine, hakuna. Lakini mwanadamu kwa jeuri zake, mwanadamu kwa sahau yake, na mwanadamu ameumbwa na fadhaa hivi. Mwanadamu wa khuliqa al-insanu hivi, mwanadamu ameumbwa ni mtu wa kubabaika babaika, la kheri likija atababaika, la shari likija atababaika. Hakupata tabu Nabii Muhammad, akaomba kiangazi. Nabii aliomba kiangazi kama alivyoomba mvua ya kesha. Sasa huyu nabii amepatikana na matatizo, ataka mtoto, ameambiwa na Mungu utapata, twakupa bishara, na jina akapewa. Wewe waweza kupewa bishara, no, mke wako atapata mimba, hujui ni mke, hujui mume, hujui ni khuntha, hujui ni mtoto, kuzaa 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 tu, kwazaliwa vituko kadha wa kadha. Lakini Mungu amemwambia Zakaria maneno clean and clear, inna nubashiruka. Tena neno hili kwa lugha ya Kiqur'ani Mwenyezi Mungu yuwalisema kwa kiapo. Mungu ni wa kusadikiwa asemalo. Lakini hili la kumwambia Zakaria utapata mtoto, inna nubashiruka bighulamin, tutakupa mtoto Zakaria, usijali. Akarudi Zakaria amwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi ja'alli ayatan, nipe alama kwa mimi nitapata kweli mtoto. Mwenyezi Mungu akamwambia, we Zakaria, Mwenyezi Mungu ajua amemuumba Zakaria ni binadamu, ana udhaifu wake, ana unyonge wake, ana kughaflika, ana kusahau, ana kuzidiwa na kadhalika. Mwenyezi Mungu hakumkaripia kwamba wanaambia mimi nikupe alama kwa kuwa huniamini nini. Mwenyezi Mungu ni mwenye rehma, anawabeba wanyonge, anawabeba wanaosikitisha kwa rehma yake. Qal, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Zakaria, ayatuka alla tukallima nnasa thalatha layalin sawiya, katika alama ya kwamba mambo haya ya wewe kupata mtoto yatakuwa, na kwambia alama yako we mwenyewe jiangalie vizuri, alama yako alla tukallima nnasa thalatha layalin sawia, hutaweza kuzungumza na watu. Zakaria alikuwa msemaji, ansema na Mwenyezi Mungu kwa ulimi wake, asema aliyoyataka kwa ulimi wake, lakini ambiwa katika alama yako utashindwa kuongea, na kupa siku tatu utakuwa huwezi kusema lolote.
Kwa hivi Zakaria amepewa tamaa ya kupata mtoto, lakini hapa tulipofika amepewa siku 3 aangalie alama yake ambayo itamfanya kuwa hataweza kuzungumza kwa muda wa siku 3. Wacha tuangalie rehma ya Mwenyezi Mungu yanayokuja. Mwenyezi Mungu hakusimama hapa, bado ameendelea na kisa hiki. Kwa hivi Mwenyezi Mungu atupe wakati mwingine tena, inshallah tutakimaliza. Assalamu alaikum.